Peleka kortini, unaenda unanunua wakili, unaenda unaongana kule kwa mahakama. Ati alafu mimi wanataka ninyamaze. Mimi nataka niwaulize, mimi si iko kwenye katiba ya Kenya kwamba tuendelee na hii kazi? Si tulienda kwenye uchaguzi? Si mukapiga kura manifesto yenye iko na hii kazi? Si mimi nilienda bunge? Si bunge ikapitisha sheria ya kufanya hii kazi? Hii kazi itasimama ama itaendelea? Hii kazi itasimama ama itaendelea? Mimi nataka niwaambie wale wako kortini na watusikie mapema. Wale watu wameenda kortini, mimi nataka nikuzungumze na wao. Nyinyi ambao mko kortini mko na kazi, watoto wenu wako na kazi. Nyinyi hamujawahi kulala njaa. Nyinyi hamujapiga lami mpaka kiatu ikakatika kwa sababu unatafuta kazi. Alafu unaenda kortini, unanunua wakili, unapeleka kortini, unaongana ati hii kazi isimame, hawa watoto wa Kenya wengine wakae bila ajira. Mimi nataka niwaambie hawa watu wako na Mungu na wako na mimi, tutapambana na nyinyi. Sijui kama tunaelewana jameni, sijui kama tunaelewana. Shida kubwa ya Kenya ni kukosekana kwa ajira. Pale nyuma hakukuwa na mpango, sasa iko mpango. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mko kortini mnataka kusimamisha hii kazi, please, tafadhali kuweni na utu, kuweni na ubinadamu. Nyinyi mko na kazi, watoto wenu wako na kazi. Hawa watoto wa mama mboga na mahasla hawana kazi, na mimi ni wakili wao, na mimi siwezi kuongana kortini. Badala ya kuongana kortini, tutamaliza ufisadi kortini. Nyinyi mnanielewa? Ati kuna watu wengine wananiambia ati kwa sababu ile serikali ilipita ati walikuwa na budget ya kuongana kortini, ati mimi niende nitengeneze budget ya kuongana kortini. Mnataka ati pesa yenu itumike ati kuongana kortini? Hiyo kazi haiwezi bwana, haiwezekani. Hakuna budget itatengenezwa ya kuhonga mtu yoyote kortini. Badala ya kuungana kortini, sisi tutamaliza ufisadi kortini, kwa sababu kortini is supposed to serve the people of Kenya. Mahakama ni wafanyikazi wa wananchi wa taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu wako na madharau, kwa sababu wanasema wao wako na pesa ati ya kununua wakili, ati wako na pesa ya kuhongana kortini. Mimi nataka niwaambie hawa, kama hawa hawana, nyinyi mko na pesa ya kununua wakili? Mko na pesa ya kuhongana kortini? Sasa wasikie, mimi nimepatiwa nafasi na hawa wananchi wa Kenya. Mimi ndio wakili wao na nitasimama na wao mpaka kila mtoto wa mama mboga wa hasla apate ajira.